Machakos ni kati ya kaunti mpya ambazo sasa zina maambukizi ya COVID-19 pamoja na Kakamega. Hilo umelipokea vipi?
Ni jambo ambalo linatatanisha kwetu kidogo kwa sababu hatujapata ripoti yoyote ambayo inatuelezea haswa hii kesi imetoka wapi. Jambo ambalo tunaambiwa ni kwamba ni jamaa wa miaka 42 ambaye alikuwa anaishi Marekani, alirejea, amekuwa kule Moi Girls ama Moi Forces nafikiri, ambaye amekuwa quarantine, lakini yeye nyumbani kwao ni Machakos, lakini amekuwa ng'ambo kwa miezi kadhaa. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao umetoka ng'ambo. Kwa hivyo hao kusema ugonjwa uko Machakos umewashtua watu wengi. Kwa hivyo nimeuliza Wizara ya Afya tuambie kama si ugonjwa umetoka Machakos, basi watangaze ya kwamba Machakos yenyewe haina mtu yoyote ambaye yuko Machakos ana ugonjwa huo, ni mtu ambaye alikuwa ametoka ng'ambo. Kwa hivyo isemekane ni ya ng'ambo, sio ya Machakos, kwa sababu watu wetu wanapatwa na wasiwasi sana kwa hizi habari.
Asante sana, lakini tutarudi kwako baadaye kidogo. Mheshimiwa Kingi, kaunti yako ni moja kati ya kaunti ambazo zina visa vingi vya maambukizi. Bila shaka kuna aina fulani ya hofu ndani ya kaunti hiyo, wananchi hawajui waamiliane vipi na hali halisi ya mambo. Labda kama kiongozi wewe unahisije kwamba kaunti yako sasa ni miongoni mwa kaunti ambazo zina maambukizi mengi zaidi?
Ni kweli kwamba kufikia kwa sasa kuna visa 6 ambavyo vimethibitishwa kuwa katika jimbo la Kilifi. Kile kisa cha 7 ni kama vile Gavana Mutua alivyozungumza kwamba ni kati ya wale watu ambao walikuwa wametoka nje na wamewekwa katika quarantine. Kwa hivyo kile kisa ni hatuwezi sema kwamba kiko katika jimbo la Kilifi, ijapokuwa makazi ya yule mtu kulingana na kitambulisho chake inaonyesha kwamba anatoka Kilifi. Kwa hivyo kwa sasa vile visa ambavyo bado tunajua kwamba viko katika jimbo letu la Kilifi ni visa 6 ambavyo hivyo vimethibitishwa kuwekwa katika kaunti ya Kilifi.
Kama nilivyotangulia kusema Gavana Kingi, ni kwamba kuna mambo matatu. Kuna swala la wananchi kutoa ushirikiano katika yale maelezo na maagizo yanayotolewa na viongozi, lakini vile vile kuna swala zima la watu kukataa ukweli wa mambo na kujiachia bila kujali kama kuna hatari inayowakabili. Sijui katika kaunti ya Kilifi mambo hayo mawili yanashuhudiwa au ipi inazidi nyingine?
Nafikiri ikiwa kulikuwa na dukuduku basi ilikuwa hapo mwanzoni, lakini hapa tulipofikia sidhani kuna mtu yoyote, si Kilifi wala Kenya mzima, ambaye bado ana shauku ya kwamba eti corona iko. Kitu ambacho tulifanya kule Kilifi cha kwanza ni kuwajuza wananchi wa Kilifi wajue corona ni nini na ni vitu gani ni wafanye ili kujiepusha na kuambukizwa na virusi vya corona. Kwa hivyo hilo lilikuwa la kwanza. Tulienda kila kitongoji katika Kilifi, tuna wodi 35 na kila wodi tulipeleka gari ambayo ilikuwa imetundika kipaza sauti, na pale ndani kulikuwa na public health officer ambaye yeye ndiye alikuwa akiwajuza wananchi kwamba virusi vya corona ni nini, vinapatikana kivipi na kujikinga kutoambukizwa na virusi hivi ni sharti tufanye nini. Kwa hivyo ule ujumbe umefika kule, na bila shaka kila mtu ndani ya jimbo la Kilifi amefahamishwa vya kutosha kwamba corona ni nini na ni kitu gani hasa anahitajika kukifanya ili ajikinge na kuambukizwa na ugonjwa huu wa corona.
Wanapaswa kufanya. Asante sana Daktari Mutua, labda tumeona takwimu zimetolewa kwamba serikali imekadiria katika kipindi cha mwishoni mwa mwezi Aprili, endapo maambukizi yatakuwa ya kasi ya juu, huenda tukawa na visa takriban 10,000 hapa nchini. Huko kunamaanisha kwamba suhula zetu za afya ni chache. Sijui katika kaunti ya Machakos kuna wodi ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuwaweka watu karantini, ni wodi ngapi? Au kiujumla maandalizi yako vipi katika kaunti yako, hasa ikizingatia kwamba kaunti yako ni karibu sana na kaunti ya Nairobi yenye visa vingi kupindukia?
Ni jambo zuri, swali nzuri sana hilo, na ni kusema kwamba unajua Kiswahili changu sio sanifu kama cha ndugu yangu Kingi. Unajua Kingi alipokuwa mdogo alikuwa anapewa uji kijiko kimoja alafu Kiswahili kijiko kingine, lakini ni kusema kwamba hapo Machakos tuko tayari na isolation ward 69. Tumeweza kuwafunza health workers kufikia karibu 900, tunaelekea 1000 sasa, ambao tumewafunza kuhusu mambo ya kushughulikia ugonjwa huu wa COVID-19.
Bado tumeanza kupata zile zinaitwa PPP na equipment, tuwe tayari kuweza kuwafunza watu wetu. Tumeangalia warehouses na tunaangalia vitanda vyetu vilivyo, ndio tuone mahali tunaweza kupeleka watu wakiwa wamezidiwa. Tumeanza mpango wetu wa procurement, tununue ventilators. Tuko na ICU 6 katika kaunti yetu ya Machakos. Tunataka kutengeneza ICU zingine za dharura ndio ziwe tayari ikiwa hizi namba zitaongezeka. Lakini mimi naona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kazi ambayo tunaifanya kujikinga, sifikiri ya kwamba tutaweza kufika hapo. Hiyo ni inaitwa worst case scenario. Kwa hivyo tukiendelea kujichunga na tuendelee kufanya vitu kulingana vile serikali inasema, basi tutakuwa sawa. Kile tunafanya ni kwamba tuwe tayari, tujipange, tutumie pesa vizuri na basi tuweze kuokoa maisha, kwa sababu watu wanashtuka kwa sababu ni ugonjwa ambao unaua. Kwa hivyo tukiambia watu kaa nyumbani, nawa mkono, wacha kurandaranda, wacha kutangatanga, basi ni jambo ambalo tunataka kusema tunataka kuokoa maisha yao, kwa sababu ikifikia mahali ambapo hatuwezi kupanga vizuri, basi mambo yatakuwa magumu.
Mheshimiwa Kingi, labda kwa haraka haraka tu mtazamaji ambaye anakutazama kutoka hapo Kilifi na vile vile kwingineko nchini, mnajiandaa vipi? Mna wadi ngapi za karantini? Labda kama ni swala la ventilators, na tunajua ventilators ulimwenguni imekuwa ni kitu adimu sana kwa sasa hivi. Mmejipanga vipi?
Tumeweka zile tunaita isolation wards katika kila sub-county ya Kilifi, na pia tukatenga zile tunaita quarantine centers ambazo ikiwa pengine kuna visa ambavyo lazima tuweke watu katika quarantine, basi tayari tumehakikisha kwamba kuna centers ambazo hizo tumeziweka kando ili kushughulikia watu kama wale. Na pia katika isolation center ya Jibana tunaweka ICU, vitanda vya ICU vya dharura, ili ikiwa kutakuwa na mgonjwa ambaye atafikia kiwango cha kutaka kusaidiwa kupitia kwenda katika chumba cha ICU, basi iwe tunaweza kumhudumia pale. Na tayari tumezungumza through na watu ambao watatuletea ventilators na vitu vingine ambavyo vinatakikana katika kupigana na vita hivi. Na kama ujuavyo ni kwamba vitu kama yale magauni ya kujikinga wakati timu zetu zinaenda nyanjani ni kwamba zimekuwa haba, si Kenya peke yake, lakini hata ulimwengu mzima. Kwa hivyo tumezungumza na kampuni moja katika kaunti ya Kilifi ambayo inajihusisha kushona hizi nguo, tukawapatia ile tunaita specimen ambayo wanaweza kutumia kutushonea zile gauni ambazo zitatumiwa na madaktari wetu wakienda nyanjani. Kwa hivyo inapofika pengine Ijumaa ama Jumatatu ijayo watatuletea ile sample na pia zile mask tukawapatia sample pia watutengenezee. Wakituletea zile sample ambazo wametutengenezea tutazipeleka katika ile bodi ambayo inapitisha gauni hizi, na baada zimepitishwa kwamba ziko sawa, basi zitasonwa kwa wingi ili watu wetu wapate vitu hivi hapa hapa katika jimbo letu la Kilifi.
Mtatengeneza. Naam, shukran sana Gavana Mutua, manake muda nao unakwenda kwa kasi sana. Kumekuwa na gumzo kila mahali, baadhi ya viongozi wakisema kwamba ipo haja labda ya kuweka total lockdown hapa nchini kama njia ya kudhibiti kasi ya maambukizi. Mtazamo wako labda kwa kuhusiana na hilo?
Nafikiri pengine tutafika hapo. Nafikiri ile njia imechukuliwa na Rais Uhuru Kenyatta ni njia ambayo inafaa. Unajua, kwanza unaanza na curfew. Mimi ningekuwa ndio mimi Uhuru Kenyatta wakati huo pia ningeongeza niseme ya kwamba basi curfew tuongeze masaa, kusema ya kwanza inatoka saa 2 mpaka saa 9. Halafu ifikie wakati fulani tuseme curfew ni kutoka saa 10 watu wanaruhusiwa kwenda tu nje saa 4 mpaka saa 7. Pole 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 ndio watu wazoee kuishi nyumbani, halafu eventually tukuwe na lockdown. Ikianza kufanya ile inaitwa community spread, that means sio watu kutoka ng'ambo, kama hizi kesi nyingi ambazo za watu kutoka ng'ambo. Ikianza ile community spread, huyu anampatia huyu, anampatia huyu kwa kijiji na nyingine, basi itatulazimu tuwe na total lockdown ya siku kama 21 ama 25 katika nchi yetu. Tutaumia kidogo, tumekaa nyumbani, lakini ni mwezi mmoja ambao utaweza kutuondolea ugonjwa huu kabisa, bala si kuendelea kuzunguka kimaisha maisha hapa alafu tufe kwa maelfu. Kwa hivyo na support total lockdown. Eventually basi tukiona evidence ya community spreading, tuambie wananchi waanze kujipanga ndio tuweze kuwa na total lockdown kama vile wamefanya Uingereza, Ufaransa na kwingine, ndio tusifikie mahali Italy na Marekani wamefikia.
Kama ni hivyo, Mheshimiwa Kingi, unadhani kama taifa tuko tayari kwa hilo? Manake wengi ambao wamekuwa wakizungumza na NTV kupitia mitandao yetu ya kijamii wanasema serikali haina uwezo wa kuwalisha wananchi wote, hata kuwatambua peke yake wale ambao ni wahitaji wakuu katika siku 21 au zaidi ambapo pengine serikali inaweza ikaweka lockdown. Unaona kama taifa, iwapo tutalazimika kuweka lockdown, tuko tayari, tumejiandaa barabara?
Kusema kweli ni jambo ambalo lazima tulifikirie kwa kina, lakini ikiwa lazima tuhakikishe kwamba maambukizi haya ama namba ama idadi ya watu ambao wanaambukizwa virusi hivi haipandi kwa kasi kama vile tunavyoona, basi itakuwa hatuna budi twende ile tunaita total lockdown. Ni kweli kwamba watu wengi hususan katika jamii ya Kenya ni kwamba watu zaidi ya 80% ni wale watu ambao wanapata ajira kutoka sekta informal sector. Ni watu ambao ni atoke leo akatafute kibarua na kila ambacho atapata ndo arudi nyumbani aje alishe. Kwa hivyo mtu kama yule ukimweka nyumbani bila shaka atapata shida nyingine ya mambo ya chakula. Lakini hilo ni jambo ambalo tunaweza kulizungumzia tukaona ni vipi tunaweza kuweka mikakati ya kusaidia watu hawa. Kwa upande wa Kilifi tumejaribu kuja na mkakati na tukaambia kwamba kile kichache ambacho tuko nacho tutakigawanya, lakini hakiwezi kutumudu ama hakiwezi kufikia kila mtu. Kwa hivyo huu ni wakati mgumu, bila shaka wakati mgumu, mambo yatakuwa magumu, lakini lazima tuwe na subra. Tukasema kwamba wale ambao wataathirika pakubwa zaidi katika jamii yetu kule sehemu ya Kilifi, tukasema kwamba tutaona ni vipi tunaweza kuwasaidia. Kama jana, kama serikali tulipitisha program ya milioni 850 ambazo tunataka kusaidia raia wetu, kuwasaidia ni vipi wanaweza kupata lishe wakati huu mgumu na wakati wanaheshimu masharti ambayo tumewapatia.
Kwa hiyo kitu ambacho nadhani tunakubaliana sote ni kwamba bila shaka hali itakuwa ni ngumu, lakini kama patahitajika kuchukua hatua za dharura kwa ajili ya kulinda taifa kwa ajili ya mustakabali wake usoni, ipo haja, sio?
Lakini Ipo haja kubwa, ipo haja kubwa kwamba ikiwa total lockdown itasaidia kuhakikisha kwamba virusi hivi havisambai kwa kasi, basi sote lazima tukubali jambo hili la total lockdown.
Tukubali. Asante sana Gavana Mutua kwa
Na ni ukweli pia, nikichangia kidogo, jambo la muhimu ni kwamba kama vile ndugu yangu Kingi amesema 80% ni watu wa informal sector, lakini pia tujue kwamba tuko na watu wengi wako kule rural areas. Tumekuwa tukiambia watu wetu, tafadhali msiuze chakula, chakula kilicho kwenye ghala mkieke. Pia nawahimiza pia wakulima wetu, ni msimu wa mvua katika sehemu nyingi za nchi yetu, kama sehemu za Eastern na upande wa Kilifi pia kuna mvua, upande wa Ukambani. Twende kwa shamba tulime. Kulima imaanishi uende kwa jirani ama utangatange uzuruzurure. Nenda ulime na upande, kwa sababu kitambo shida hizi ziingie miezi mitatu inayokuja, uwe na chakula kwa shamba, kwa sababu hatuwezi kuwalisha Wakenya wote. Kwa hivyo wale wana shida ndio tutaweza kuwalisha, hatuna fedha hizo, hatuna utajiri huo.
Asante.
Kwa hivyo pia sisi tuchunge chakula tulicho nacho, tusaidie pesa. Wakati huu si wakati wa kwenda kununua viatu mpya, wakati huu si wakati wa kununua suti mpya, wakati huu ni kuchunga pesa, kununua chakula na pia kuweza kuhifadhi chakula na kulima, ndio tuwe na chakula cha kutosha miezi miwili mitatu inayokuja.
Ndio. Na chakula cha kutosha. Asante sana. Bila shaka ni mazungumzo mazuri, mazungumzo matamu, lakini muda haunasi, tunapaswa kufunga kabisa kwa ajili ya kuandaa taarifa zetu za saa 1. Nashukuru sana Alfred Mutua, gavana wa Machakos, Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi, gavana.
Asante. Nina jambo moja, sijui kama kuna wakati.
Hatuna kabisa Gavana Mutua. Utanisamehe sana.
Sawa, hamna wasiwasi basi.
Mheshimiwa Kingi, asante sana vile vile.
Hakuna, lakini nasema asante na tumuombe Mwenyezi Mungu na haya yote yatakuja kupita.
Inshallah, asanteni sana kwa kuweza kuchukua muda wenu na kuzungumza na NTV Jioni.
Asante sana sana mheshimiwa.
Shukran.
Mtazamaji, wewe usiondoke hapo ulipo. Hapo ulipo. Manake narudi baada ya muda usiokuwa mrefu na kapu zima la NTV Jioni.
This is NTV.
Sensitivity is a short, sharp pain that people experience when they have something hot or cold getting to the nerve of the tooth. Dentists recommend Sensodyne to their patients. It's able to get inside the tooth and calm the nerve of the tooth down, and the proof's in the results. It works.
Ndakwambia mara ngapi things are thick.
Si kama yeye penzi lenye umepaka kwa macho.
Na wewe unamjuaje?
I was his fiance.
Shika Storo kibao na 200% Storo bonus. Piga simu zaidi, tuma SMS au nunua bundles ufikishe target yako leo. Isitoshe, pata 50% extra airtime unapo top up na kupiga star 544 star 2 star amount hash. Safaricom for you.
I'm just here because Joey asked me to be here.
Why don't we just have a drink then, and then you can go.
I need you to punch me across the face as hard as you can.
I hope you reported the guys to the police station. The carjackers, that is.
Dear.
Hii nini hapa ya kamaiti? Maiti buda, maiti aje? Mimi nafikiria ni maiti ama inakaa ndizi. Wacha tuone.
Look how happy my baby is. I tried different brands, but now I've discovered the world-famous Molfix and saw the difference. Let's see how absorbent Molfix is. Molfix, thanks to its ultra-absorbent particles, can keep more liquid than the other diaper brand, so you can use it comfortably all day long. All babies deserve a high-quality diaper. You should also try Molfix.
Niaje wa Kenya? Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus.
The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell.
Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water, apply a small amount of soap, rub palms together, rub fingers and thumbs and the bits in between, rub nails on palms, rub the back of each hand, rinse with clean running water, and dry thoroughly with a clean dry towel.
Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing.
Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans.
Pesalink is the cheapest way to send and receive money instantly into your bank account, anytime, anywhere. Use Pesalink today in 3 easy steps. Step 1. Select Pesalink on your bank app or USSD. Step 2. Select either send to phone or send to account. Step 3. Input the phone number or account number to send money to and confirm the transaction. Pesalink. Easy, affordable, instant.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
When you're facing stubborn stains, you're always in a fierce fight, especially when others are fleeing away. However, with Clesoft, I can make it so easy.
Clesoft iko na 3 times particle energy to particles to blue husaidia kutoa mastain ngumu ngumu na ina enzymes za kulinda nguo zako ndio ziachwe zikikaa fresh.
Clesoft kicks out stains kimateki.
Babe, uko serious?
This is NTV.
Na marhaba, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote ulipo, bila shaka ni sana wakati mwingine tena wakuwa pamoja kwenye mzigo mzima wa NTV Jioni. Tulikuwa tumekupa kionjo, lakini sasa tunakuja na kapu zima. Tumekuandalia matukio na habari madal basar. Kwanza ni vipasho.
This is the largest number that we have received in a single day.
Watu 22 zaidi wathibitishwa kuambukizwa COVID-19 ndani ya saa 24 huku idadi ya maambukizi nchini ikipanda na kufikia 81.
You can be treated and recover from this deadly virus.
This is something that can be managed. It's treatable, and sometimes you may show very, very mild symptoms, just a cough.
Kenya sasa ina wagonjwa watatu waliopona COVID-19 huku wawili wakijitokeza hadharani na kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta.
There should be a waiver for rent for the months of April, May and June.
Anafaa kuwe 1 meter na nyumba yangu, asiguze hata hiyo kifuli ya mlango yangu.
Wenye nyumba sasa wasema wako tayari kusamehe kodi za nyumba kwa miezi kadhaa endapo serikali itapunguza baadhi ya ada. Naam, nakutana na Richard Rotara kutoka Eldoret ambaye amejitosa katika ushonaji wa barakoa kama mchango wake katika vita dhidi ya korona.
Mbashara kutoka Jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Salim Swaleh.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni furaha iliyoje kuwa nawe sana wakati kama huu. Asante kwa kuweza kuchagua NTV Jioni. Mfasiri wa lugha ishara usiku huu ni Flora Atieno, na kabla hata ya kuanza na kuletea picha za moja kwa moja mubashara kabisa kati kati mwa jiji la Nairobi. Picha hizo bila shaka zinaashiria tu watu wanavyokimbia mbio, jiji lilivyobakia mahame. Hizi ni barabara mtazamaji, ambazo kwa kawaida huwa na watu wengi na shughuli nyingi na msongamano mkubwa wa magari sana wakati kama huu hapa Nairobi, lakini kama unavyoona barabara ndizo hizo zimebakia mahame. Watu wanaogopa kichapo cha polisi, hawataki balaa na mtu, kila mtu amekaa kwake. Magari unayoyaona machache ni ya vyombo vya habari, hayo ni magari ya NTV bila shaka. Kwa hiyo hakuna watu wengine ambao wako nje. Na wanahabari kama unavyojua tena mtazamaji, ni katika kile ambacho kinafahamika kama essential service ama huduma za dharura na muhimu. Mtazamaji, watu 22 zaidi wamepatikana na virusi vya korona na hivyo kuongeza idadi ya wagonjwa humu nchini kufikia 81. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kwamba virusi vya korona vinaendelea kusambaa kwa kasi na huenda serikali ikaazimia kuchukua masharti makali zaidi ili kudhibiti kasi ya kuenea kwa ugonjwa huo. Sharon Baranga alikuwa katika kikao cha wanahabari na Waziri Kagwe na hii hapa taarifa yake.
Ni takriban mwezi mmoja sasa tangu serikali itangaze kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona humu nchini. Na kutoka kisa kimoja idadi imeendelea kuongezeka na sasa imefikia 81.
Over the last 24 hours, we have tested over 300 Kenyans. Out of those, 22 have been tested as positive.
Idadi hii ndiyo kubwa zaidi kutangazwa katika saa 24 kwa wale walioambukizwa virusi hivyo hapa Kenya. Kati ya visa hivi vipya 22, kaunti ya Mombasa inaongoza ikiwa na watu 7, ikifuatwa na Kiambu ambayo ina visa 2, huku kaunti za Kakamega, Kilifi, Machakos, Murang'a, Nyamira na Nairobi zikiwa na kisa kimoja kila mmoja. Kwa sasa serikali inaendelea na shughuli ya kuwatafuta watu waliotangamana na walio wagonjwa.
Quarantine yourself if you know you have traveled, because so many cases are out of people who traveled, who are asked to quarantine themselves, and they did not.
Hata hivyo, habari njema ni kwamba watu 21 kati ya hao 22 tayari walikuwa karantini. Kwa wagonjwa wanaoendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Mbagathi, wanapitia taratibu zote muhimu kwa muda wanaoendelea kupokea matibabu.
This being a viral infection, there's no specific treatment. The treatment we offer as clinicians is basically supportive treatment. Supportive means we respond to the symptoms that you exhibit.
As we take care of you, like if you have a fever, we give you something to bring down your fever. If you are coughing, we give you something to suppress the cough. However, there are very many trials that are being undertaken as we speak. And the most quoted is, of course, the use of hydrochloroquine and an antibiotic called azithromycin, which is locally available.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amewaonya Wakenya kuwa serikali ina mipango ya kuweka masharti makali zaidi iwapo idadi ya watu wanaoendelea kuambukizwa na virusi vya korona itaendelea kuongezeka. Sharon Baranga, NTV, Nairobi.
Naam, shukran sana Sharon Baranga. Rais Uhuru Kenyatta leo ameomba msamaha kwa taifa kufuatia dhulma walizopitia mikononi mwa polisi wakati wa kutekeleza amri ya kutotoka nje usiku. Yamkini serikali haina budi ila kutoa msaada wa dharura wa chakula kwa wasiojiweza ili kuweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona humo nchini. Wataalamu wanalaumu serikali kwa kile wanachodai ni kusuasua kuchukua hatua muafaka mapema, na wanasema kwamba iwapo suala la lockdown halitochukuliwa kwa makini, huenda taifa likalemewa na haswa sekta ya afya ikalemewa na idadi kubwa ya maambukizi.
Mtiifu. Najua masaa ikifika ni kuingia home mapema. Bizi imekuwa too down sana. Ile mapato tulikuwa tunapata hapo kitambo na saa hizi hazipelekani. Unatoka unapata ile kidogo unaikula hiyo siku. Kabla curfew kulikuwa active. Lakini tangia gava itangaze history ya curfew, wateja hata kuja kwa soko iko deserted.
Pablo Kinyanjui ni miongoni mwa wafanyabiashara wa mwisho kuondoka katika soko la Kenyatta baada ya amri ya kutokuwa nje baada ya saa 1 kutekelezwa kuanzia wiki jana.
The idea of invoking that act and the idea of putting the curfew, as it were, is intended to cut the chain link on the disease, because the disease is transferred from person to person.
Inamchukua Kinyanjui dakika 15 pekee kufika nyumbani kwake.
Sasa hizi tuko na toi home, na ukiwa na watoi home unajua wanakula unga hata ikifunguliwa wanakula kama mchwa, na furthermore hawaendi chuo na hatupati do, na chuo zikitinguliwa pia teacher anataka do. Kwa hivyo hii curfew inatuumiza. Kama maisha ingerudi tu poa tungeshukuru.
When they were being asked to close the airport, they failed to do so. So they imported the disease. Now the disease has been imported. It is now a community disease because it's been imported. Now what they needed to do was not this curfew. This curfew is ineffective. Go to any town, go to Nakuru here, people are all over. Go to Nairobi, they are all over. People are mixing. What they needed to do was a complete, total 21-day lockdown. Immediately.
Hii leo ni siku ya 6 tangu kutekelezwa kwa amri ya kutokuwa nje baada ya saa 1 usiku.
And government is not helpless in doing that, because we have the chiefs, the chief chiefs, the Nyumba Kumi. So there is an infrastructure for identifying the vulnerable and taking care of them, and then announcing a complete 21-day lockdown in order to break the chain link of this disease.
Do we have enough food to feed those people who will be staying at home? That becomes a big challenge. That can our economy support that?
Juu watu wengi ni wale watu wanaenda job wa hustle ile hand to mouth. Hata kaa pia mimi nimefanya ile shopping kidogo, lakini sioni ni kama naweza nikakaa zaidi ya wiki 2 kwa nyumba, itakuwa noma.
The idea here is really is very simple. It's in delivery of sustenance to the common Kenyan so that you can now declare a viable lockdown.
Kenyans should prepare themselves for stiffer measures that the government is going to take.
Kwa sasa Kinyanjui na mamia ya wafanyabiashara wa mapato madogo wanatumai kuwa hali ya kawaida itarejea haraka. Seth Olale, NTV.
Mtazamaji, bila shaka ni taarifa za kusikitisha za kutia hofu, lakini sasa na habari ambazo zinatia matumaini, ambapo siku ambayo Kenya imetangaza visa vingi zaidi vya watu ambao wameambukizwa virusi vya korona katika saa 24. Juhudi za Kenya za kukabiliana na janga la korona zinaonekana zimeanza kupata mwanga wa matumaini baada ya wagonjwa wengine wawili kupona homa ya korona. Brenda Ivy ambaye alitangazwa kuwa ndiye mgonjwa wa kwanza kuambukizwa homa ya korona nchini hapa Kenya, pamoja na rafiki yake Brian Orinda Ambaye alitangamana naye baada ya kufika humu nchini. Sasa wameongeza idadi ya wale waliopona kufikia watatu. Hao wamekutana na Rais Uhuru Kenyatta, lakini sio kwa njia moja kwa moja, wamezungumza kupitia video au conference, video conference. Na Seth Olale, kunradhi, Eunice Omolo ana taarifa hiyo.
Ndilo lililokuwa thibitisho kuwa Brenda Ivy na Brian Orinda wako sawa na buheri wa afya baada ya kutibiwa ugonjwa wa COVID-19.
I think I may have contracted the virus in London or on the plane back to Nairobi. So after landing in the country, I had a cough 3 days into landing in the country. So when I suspected there might have been something, as a responsible Kenyan citizen and a patriotic Kenyan, I decided to watch the response of my body for one day. And then the next day, that is when I presented myself to Mbagathi Hospital, because I saw on the I, when I was in the US, I had seen something about Mbagathi Hospital having an isolation center. That's why I went to Mbagathi.
Wawili hawa ambao walikuwa wagonjwa wa kwanza na watatu, hii leo waliongeza idadi kuwa watu watatu ambao kufikia sasa wamepona homa ya korona hapa Kenya.
I got the virus from contact with Brenda over here. I got it from the community transmission, what the ministry is calling that. So immediately, Brenda's results came back. I'd like to thank the government, your government, because they reacted very fast. They came for me wherever I was. They took me to a government facility, and I was tested, and immediately the results came back as positive. The government, your government again, embarked on treating me for the past 2 weeks or so. And as a result of that treatment, I've recovered. I'm feeling much, much better now, like I was before.
Ijumaa tarehe 13 mwezi Machi, taifa ilijulishwa kuhusu kisa cha kwanza cha mgonjwa wa homa ya korona ambaye ni Brenda aliyewasili nchini kutoka Marekani kupitia nchi ya Uingereza. Hii leo wawili hao walipata fursa ya kuzungumza moja kwa moja na Rais Uhuru Kenyatta ambaye aliwapongeza kwa ukakamavu wao na kwa kusaidia katika kuwapata watu wengine waliotangamana nao.
Let us follow the example of these two wonderful Kenyans who have shown us that you can come forward, you can isolate yourself, and ultimately you can be treated and recover from this deadly virus.
Kupona kwa watu hao watatu kumeonyesha matumaini nchini Kenya. Hata hivyo, Wakenya wameombwa kuendelea kuzingatia sheria zilizowekwa ili kuzuia maambukizi zaidi ya COVID-19. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.
Hapa studioni tunamuita Mama Afya. Asante sana Eunice Omolo. Mtazamaji, bila shaka taarifa hiyo ni ishara tosha kwamba COVID-19 au virusi vya corona sio hukumu ya kifo. Tumetoka nje na kuwauliza Wakenya maoni yao baada ya watoto hao kupata nafuu, na wanasema katika sehemu yetu ya Iseme.
Nafichua.
Ifichue.
Itapike. Itangaze.
Natangaza.
Ikohoe.
Iseme.
Ulimwengu mzima umeathirika kutokana na virusi vya korona. Humu nchini Wakenya wawili wamepona kutokana na virusi hivyo. Je, ni ishara kwamba kuna matumaini ya vita dhidi ya virusi hivi? Nimezungumza na baadhi ya Wakenya kujua maoni yao kuhusiana na hali hii.
Tukiangalia so far every tunasikia cases zina increase, but apart from ile the first death ilifanyika, hakuna death nyingine imefanyika. Unaona? So pia tunajua kuna matumaini kubwa, and I believe in Africa hii kesi itakuwa ati kama vile Europe iko. Sioni.
Venye tuliambiwa kuna mtu amepona, kuna matumaini ya kupona, na tukiweza tena kukeep hiyo social distance na tukiweza kufuata venye tumeambiwa kuosha mkono, hivyo tutaweza kuepushana na hiyo, haitatushika.
Tumefurahia kwa sababu kuna mabadiliko, watu wanaendelea kupona. Though kuna hofu kwamba bado kuna ugonjwa bado inaendelea kuenea.
Sisi Kenya tuko na matumaini, hatuwezi shindwa. Kulingana na vile idadi yetu iko, ni sawa, itaenda lakini haitafika vile nchi zingine vile iko kama Italy ama nini.
Swala hilo linanipa matumaini kiupande fulani, lakini kiupande fulani pia niko na wasiwasi, kwa sababu tukiangalia ile cases ambazo zinazidi za corona, kila siku tunaona zinazidi kuongezeka. Kwa hivyo sijui serikali itafanya vipi kuhakikisha hizi kesi hazizidi kuongezeka, zinazidi kupungua.
Kuna matangazo kwamba corona haina dawa. Sasa tufuate kwamba watu wamepona, kuna dawa ama hakuna dawa. Ni bora watu weke wazi kwanza jambo kama hili.
Ni sawa serikali isaidie watu wasije wakufa na hiyo ugonjwa wa corona.
Serikali ijaribu hizo vitu ambazo wameleta za kupima, wahakikishe ya kwamba inapatikana kwa kila kaunti, inapatikana kwa kila section, hata ikue kwa DC, ikue kwa chief, ikue wapi, mahali ambapo mtu anaweza enda akapimwa.
Nafichua. Ifichue. Itapike. Itangaze.
Natangaza.
Ikohoe.
Iseme.
Mtazamaji, kuna wale wanaomiliki nyumba na kuna wale ambao ni wapangaji. Sasa chama cha wenye nyumba na wapangaji nchini kimetaka serikali kuwa na mikakati ya kutosha ili kupunguza gharama kwa wenye nyumba ili waondolee wananchi kodi za nyumba kwa miezi mitatu ya Aprili, Mei pamoja na mwezi wa Juni. Viongozi wa chama hicho wanadai kuwa hali ngumu inayosababishwa na mikakati imechukuliwa na serikali hapa nchini kutokana na masharti mazito yaliyotolewa katika juhudi za kukabili maambukizi ya korona ni hali bila shaka ambayo wao kama wenye nyumba wanaelewa zaidi. Hata hivyo, kama anavyoripoti sasa Halima Gongo, ni kwamba wananchi wenyewe wamekuwa wakiishinikiza serikali kushughulikia swala hilo nzito na ambalo lina mjadala mpana.
Tangu kutangazwa kwa visa vya korona hapa nchini, biashara mbalimbali zimefungwa na Wakenya wengi kujipata katika hali ngumu ya kiuchumi. Jijini na mijini, Wakenya wengi wanaishi kwenye nyumba za kupanga na wengi wamesimamishwa vibarua. Leo ni mwezi mwingine, mwenye nyumba anatarajia malipo yake. Itakuwaje?
Anafaa kuwa 1 meter na nyumba yangu, asiguze hata hiyo kifuli ya mlango yangu, kwa sababu sijui amekaa namna gani kwake huko.
Nilikuwa nimesave 9000. Haya, mtoto akagonjeka, nikatumia 2K juu nilienda private. Alafu tukaweka gas, unaona, na tuka buy food. Unaona, ile pesa yote tulikuwa tumesave ikaisha.
Kutokana na hayo, chama cha wenye nyumba na wapangaji nchini hii leo kimeitaka serikali kuwa na mikakati ya kuwapunguzia gharama wenye nyumba ili waondolee wananchi kodi za nyumba kwa miezi mitatu.
There should be a waiver for rent for the months of April, May and June, so that this common wananchi can actually work on putting food on the table.
Viongozi hawa wa chama cha wenye nyumba wanaitaka serikali kushirikiana na kila mtu ili kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata afueni.
The government should come up with a compensation package for the landlords and give them a 6 months moratorium so that at least they can have that humble time also to put food on the table.
Mjadala huu unaibuka siku chache baada ya mmiliki wa nyumba Michael Munene wa Nyandarua kuwagusa wengi mioyoni alipotangaza kuwaondolea wapangaji wake kodi ya miezi miwili, mwezi Machi na mwezi Aprili, na ni uamuzi aliofanya bila shinikizo wala bugdha, bali kwa utu wake kutokana na kile mwenyewe ameshuhudia tangu janga la korona lianza kuathiri shughuli nchini. Halima Gongo, NTV.
Naam, shukran sana Halima Gongo. Na kuna yule wa Nyandarua, yule landlord ambaye alishawaondolea wateja wake kodi ya miezi mitatu. Natumai landlord wangu ametazama taarifa hiyo. Wengine wanatazama alafu wanazima TV. Tunapata mapumziko mafupi mtazamaji, usiondoke hapo ulipo. NTV Jioni itakuwa inaendelea baada ya muda usio mrefu.
To help fight the spread of coronavirus, learn Lifebuoy's hand washing habits. Wash hands with soap or use an alcohol-based hand sanitizer. Together, let's help fight the spread of coronavirus in Kenya.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it. If symptoms persist, seek medical advice.
Sensitivity is a short, sharp pain that people experience when they have something hot or cold getting to the nerve of the tooth, causing that discomfort. If the sensitivity is left alone, it may get worse. Dentists recommend Sensodyne to their patients. It's able to get inside the tooth and calm the nerve of the tooth down, and the proof's in the results, it works.
We, Kibabii University, are bound together by our strong belief in our core values: excellence, integrity, social responsibility, transparency and accountability. Combined with our rich values of innovation in learning and academic freedom, we pride ourselves for being the fastest growing public university in producing champions for the job market and the world. Welcome to a world of expanding opportunities in computing, education, commerce, natural sciences and social sciences. May and September 2020 intakes are open for postgraduate and undergraduate programs. Kibabii University, knowledge for development.
Residents of Nakuru County have a reason to celebrate. This is after the minister in charge of food security, breakfast, lunch and dinner launched a program that is set to benefit residents of Nakuru.
Selecta brand will be now available in Nakuru everywhere. We want to say without any avoidance of doubt that Selecta is big, it is healthy, and have every component of bringing happiness into a house, a hotel, or everywhere where you're consuming this bread.
Selecta, bigger, tasty and healthy.
When you're facing stubborn stains, you're always in a fierce fight, especially when others are fleeing away. However, with Clesoft, I can make it so easy.
Clesoft iko na 3 times particle energy to particles to blue, husaidia kutoa mastain ngumu ngumu na ina enzymes za kulinda nguo zako ndio ziachwe zikikaa fresh.
Clesoft kicks out stains kimateki.
Babe, uko serious?
KCB Internet Banking.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuingie katika kapu la biashara ambapo kutokana na ongezeko la visa vya ugonjwa wa COVID-19 hitaji la barakoa limeongezeka kote nchini na uhaba wake basi umepelekea baadhi ya Wakenya kubuni mbinu za kutengeneza. Mwandishi wetu Gabriel Kudaka alikutana na fundi wa cherehani mjini Eldoret anayeunda barakoa zinazoweza kutumika mara kwa mara baada ya kufua.
Katikati mwa mji wa Eldoret tunakutana na Richard Rotara akitengeneza barakoa. Anasema uhaba wa bidhaa hizi pamoja na ongezeko la bei ulichochea ubunifu wake.
Ilikuwa inauza 10 bob. Wakati nilienda kuuliza bei, wakati nilienda mochari nikapata naambiwa 70 bob. So hiyo kitu ikaniuma sana. So nikafikiria kulingana na vile president wetu alisema tukie na nini ya kukifikiria jinsi ya kutengeneza local masks.
Changamoto hiyo ilimfanya kuanza kutengeneza barakoa hizo kwa wingi.
Hii mask ni mzuri sana. Hii ukinunua mbili unaweza tumia tangu asubuhi mpaka saa 6, unaifua tena utakuja kutumia. Alafu ile ingine hii ukitumia mbili itakuwa umekaa naye mpaka hii changa iishe. Lakini ile ingine unaweza tumia even 3 hours utasikia imeanza kutoa harufu, alafu unaitupa.
Akishirikiana na mafundi wawili, Rotara huunda barakoa 100 kwa siku. Muungano wa wanajua kali kutoka kaunti ya Uasin Gishu umeitaka serikali kuu pamoja na ya kaunti kutambua juhudi za mafundi kama Rotara na kuwapiga jeki.
Tupewe support na serikali ya Uasin Gishu County na serikali yoyote ya kaunti yoyote na serikali kuu na shirika yoyote yenye inaweza kutupatia msaada hata ya kifedha, ili sisi pia tushone hizi kwa wingi, ili hizi meski ifikie wananchi wa kawaida wenye hawajiwezi.
Hata hivyo, halmashauri ya kudhibiti ubora wa bidhaa nchini imemshauri fundi huyo kuhakikisha bidhaa yake inakaguliwa na kuidhinishwa na vitengo husika vya serikali kabla ya kuanza kuuzia wateja. Gabriel Kudaka, NTV.
Kapu la biashara limeletwa kwako na KCB Internet Banking.
We can always talk about your account, Online, whenever you like.
Register at your nearest branch for KCB Internet Banking today.
Naam, wanasema akili ni nywele na kila mtu ana zake. Mtazamaji, tunapata mapumziko mengine mafupi, tunarudi na taarifa za michezo.
Selena!
Toto, where is mommy?
Today's a toilet day.
What? Oh.
Selena!
Toilet day?
Tomorrow we're hosting a party and it's a matter of my reputation.
It's a toilet, not a white shirt. Even if you spend your entire day cleaning with bleach and detergent, it still won't be party ready.
Impossible.
Challenge. Harpic 10X. Even if you use bleach and detergent 10 times, they won't give you the same sparkling clean toilet that Harpic 10X will give you.
Wow!
Harpic 10X.
Wow!
Harpic, Kenya's #1 toilet cleaner.
Beat germs with Jik. Kills 99.9% of germs on your kitchen surfaces, sponges, chopping boards, sink and fridge, and your bathroom taps, showerhead, basin and surfaces. Just Jik it. Look out for our new improved packaging in store. Just Jik it.
Welcome to the conferencing service.
Emma, carry on, Ken.
First quarter sales, they're up 90%.
Very good, very good.
We are looking at a 55 billion shilling profit by the end of the financial year.
Now we are talking. Here we talk billions. Very good. I gotta go. Wacha niendelee na kazi.
A person has left the conference.
Niko nyumbani. Downloads are very fast. Streaming iko. And I'm just working from here. Stay connected and work from the convenience of wherever you are. Fiber to the home.
Working from home? No problem. Fiber Home has you covered with the fastest and most reliable internet speeds. Get connected today. Kazi lazima iendelee.
Niaje wa Kenya? Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus.
The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell.
Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water, apply a small amount of soap, rub palms together, rub fingers and thumbs and the bits in between, rub nails on palms, rub the back of each hand, rinse with clean running water, and dry thoroughly with a clean dry towel.
Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing.
Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans.
Naam, karibu tuingie michezoni mtazamaji. Mshambulizi wa timu ya taifa ya soka nchini Harambee Stars Michael Olunga anayechezea timu ya Kashiwa Reysol katika ligi kuu nchini Japan amezungumza kwenye mahojiano ya kipekee na meza ya michezo ya NTV na kuelezea tu maisha yalivyo katika karantini na jinsi watu wanavyoweza kufanya mazoezi katika kipindi hiki kigumu cha virusi vya corona.
We have been given a routine by the club physios. They've given us a home workout plan, so we are following this workout to keep us fit, because we still don't know when the resumption of the league is going to take place. So we have to stay focused and stay fit. But all in all, I'd just like to urge all my fellow athletes and everybody around the world to try and take this virus quite seriously, and to try and take the steps that the WHO, UNICEF has given each and everyone to try and combat this deadly virus that is affecting everyone around the world. So as at now, we just work from home, try to keep the level of the fitness and body conditioning until when we are going to resume. But otherwise, just want to urge everyone to stay safe and be blessed. Chop.
Naam, aliyekuwa rais wa klabu ya Marseille ambao walikuwa ni mabingwa wa zamani wa ligi ya Ufaransa, Pape Diouf amefariki dunia. Diouf ameaga akiwa na umri wa miaka 68 baada ya kuugua homa ya corona. Diouf ambaye ni mzaliwa wa Chad alikuwa na uraia pacha wa mataifa ya Ufaransa pamoja na Senegal na aliongoza Marseille kutoka mwaka 2005 hadi mwaka 2009. Katika enzi ya uongozi wake, kikosi chake shupavu alichokiunda kiliweza kushinda taji ya ligi kuu huko Ufaransa na vile vile kuwa na shamira kubwa bila shaka na kuwa na nafasi kubwa zaidi katika soka ya nchi hiyo. Diouf alilazwa hospitalini Senegal baada ya kupata virusi hivyo na alikuwa amepangiwa kwenda kutibiwa Ufaransa jana kabla ya kuzidiwa na maumivu. Shirikisho la soka duniani FIFA limefanya mikakati kushughulikia mahitaji ya mapema katika soka kutokana na changamoto za mechi kusitishwa kutokana na homa ya corona. Ligi tofauti bila shaka zimesitishwa na sasa FIFA inasema pana haja ya shirikisho hilo kuingilia kati na kusaidia kila shirika na kila taifa mwanachama. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, wakuu wa FIFA wanakiri kwamba shirikisho hilo sasa linakabiliwa na changamoto kubwa ya kuhakikisha kwamba mataifa yanakabiliwa na virusi vya corona na ambayo ni wanachama yanasimama kidete na bila kupoteza haiba yao ya soka. Mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hadi kufikia hapo tunatamatisha NTV Jioni angaa kwa leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha taarifa za leo, akiwemo mwenzangu katika lugha ya ishara Flora Tieno, mimi ni Salim Swaleh na kutakia usiku mtulivu. Kesho pia ni siku, kaa ndani, anasema acha kichwa ngumu. Kwaheri.
This is NTV.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
Smiles are one of the most important things we have. In Kenya, 1 in 2 children still suffer from cavities. Pepsodent with maximum cavity protection repairs tiny holes before they become cavities. Because every smile matters.
We have come from far with you.
Kabisa.
I even gifted you a magnificent house. Rosa, it's the thought that counts. Please help me.
When it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Panadol Baby and Infant, tough on fever, gentle on your child.
Niaje wa Kenya? Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus.
The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell.
Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water, apply a small amount of soap, rub palms together, rub fingers and thumbs and the bits in between, rub nails on palms, rub the back of each hand, rinse.